Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Asili TV, nakuletea kipindi chako cha Asili ambacho tupo live kupitia Asili TV. Nipo na mgeni ambaye ni mwimbaji wa gospel Bwana Siloma. Atajitambulisha kwa majina yake yote kamili ili atuambie leo ana kitu gani kipya ambacho amekuja nacho hapa kwenye Asili TV. Karibu mpenzi mtazamaji.
Ninashukuru. Kwa majina ninaitwa Issack Siloma. Kwa jina la Kimasai naitwa Saitabao. Saitabao Siloma. Lakini pia leo tena niko mbele yenu au mbele ya media hii. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kupambana, tunaendelea kusimama kwa nguvu za Mungu. Kipindi hiki ni kipindi cha Krismasi, alafu pia ni kipindi cha mwaka mpya. Na ni mwaka ambao tunatarajia kufanya vitu vikubwa. Na hapa tena inaendelea kuwapa taarifa watu wengine na wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, ikiwemo YouTube pamoja na Instagram. Asante ndugu mtazamaji au mpendwa wangu ninayekupenda sana unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunaendelea kuwataarifu kwamba tumefanya mengi 2024 na tunaelekea 2025. Kuna changamoto lakini kuna mambo mazuri ambayo yamefanyika. Lakini pia ninaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tuko na Asili TV Online. Ninapenda tu niwajulishe kwamba tulikuwa pamoja toka mwaka ulipoanza na sasa tunakwenda mwaka mwingine.
Nashukuru sana Bwana Siloma kwa maelezo yako. Je, unawaambia nini wapenzi wa nyimbo zako ambazo unawaimbia kupitia mfumo wa Injili? Watarajie nini kwa mwaka 2025?
Jamani, niwaambie tu ukweli, wategemee mambo mazuri sana yanakuja. Kuna nyimbo mpya ambazo zipo jikoni, nimeshaziandaa na sio muda mrefu kabla ya mwaka mpya kuna nyimbo nyingine nitaiachia. Kuna nyimbo ambayo inaitwa Ameniita. Hiyo sasa ndo niko nayo, lakini bado kuna audio iko jikoni. Kuna audio iko jikoni. Kwa hiyo hiyo siwezi kuelezea kwa sababu haijatoka. Lakini pia hapa sasa nina nyimbo ambayo inaitwa Ameniita Bwana ili nimtumikie, na ina ujumbe mzuri tu kwamba wachungaji tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi ya Bwana bila kuogopa, tufanye kazi ya Mungu bila kutetereka. Kwa hiyo hiyo nyimbo itakwenda kuwapa nguvu watumishi wa Mungu wanaonitazama popote pale walipo kwenye mitandao ya kijamii Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo napenda tu niwajulishe kwamba niko natarajia kufanya vitu vikubwa kwenye mambo ya gospel mwaka 2025.
Najua katika uimbaji, kwenye kushuti, kwenye kurekodi pia kuna changamoto. Labda ni changamoto zipi unazokutana nazo Bwana Siloma?
Changamoto tu zipo. Changamoto zipo ni pesa. Kila kitu kinaendeshwa kwa pesa. Pesa ni changamoto. Nashindwa kufanya video kwa wakati. Nashindwa kufanya video kwa wakati kwa sababu ya changamoto ya utafutaji wa pesa. Chochote kile ninachokipata hichi ndicho ninachokifanya. Nataka tu niwape
Uwape nini sasa watazamaji? Maana wanakuangalia kupitia Asili TV, Asili Zetu live hapa wanakuona Bwana Siloma. Hebu waambie umejiandaaje na uko vipi yani kwa mwaka 2025?
Naomba tu waendelee kunifuatilia kwenye akaunti zangu za YouTube na channel yangu ya YouTube pamoja na mitandao ya kijamii.
Waendelee kunisapoti, waendelee kusubscribe kwenye chaneli yangu ili tuendelee kusonga mbele kwenye kazi hii ya Injili.
Sasa Bwana Siloma, je, wapenzi watazamaji wanaokuangalia kupitia Asili Zetu watakupataje kwa kupitia mitandao ya kijamii? Unatumia jina gani?
Kwenye YouTube au kwenye Facebook natumia jina la Saitabao Siloma, lakini Instagram pia natumia hilo jina, lakini pia hata kwenye YouTube utanipata kwa jina la Isaac Siloma. Jina maarufu ni Isaac Siloma kwa sababu hilo jina limeenea sana katika eneo hili au watu wananifahamu kwa jina la Isaac Siloma. Lakini kwenye mitandao ya kijamii nimeandika Saitabao Siloma. Lakini pia kwenye Instagram nimeandika Saitabao Siloma. Kwa hiyo waendelee tu kusapoti jamani. Sapoti, sapoti sana, sapoti yako ni muhimu sana.
Sasa Bwana Siloma, unawaambiaje wapenzi wa nyimbo zako au wapenzi wa gospel? Umewaandalia kitu gani kwa mwaka wa 2025 ambao ni mwaka mpya tunaenda kuuanza? Ni nini watarajie kutoka kwako?
Mimi ningependa kusema jambo moja kwa sisi waimbaji wa gospel. Unajua tumekuwa wengi sasa hivi waimbaji. Waimbaji binafsi wamekuwa ni wengi, lakini pia ningeomba tu ushirikiano wako. Wewe kama mwimbaji binafsi usisite kuniita kwenye tamasha, kwenye matamasha, kwenye mikutano. Hiyo ndo kazi ambayo tunaipenda. Kwa hiyo nataka niwaambie tu kwamba kuna kazi ambayo inakuja. Hiyo Bwana Ameniita ndio nyimbo ambayo naweza nikafunga nayo mwaka kwa kutoa video, na video ndaiachia sio muda mrefu. Naomba tu mashabiki zangu endeleeni kunifuatilia kwenye chaneli yangu, wala msiwaze, msiwe na shida. Pia karibuni kwenye msimu huu wa sikukuu, niwatakie Christmas njema, niwatakie mwaka mpya mwema.
Mimi naomba wape akapela kidogo wapenzi watazamaji wa Asili Zetu ili wapate na wao kuenjoy kupitia Bwana Siloma.
Ameniita niwe wake Bwana, ameniita niwe wake Bwana. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, na vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Uliwaita manabii walitangaze neno lako, uliwaita na mitume walihubiri neno lako. Ukaniita na mimi Bwana, niko hapa ninaitika, ameniita niwe wake Bwana.
Na umetisha sana Bwana Siloma, yani sharp sana, yani hata wapenzi watazamaji wameona nyimbo yako ilivyokuwa imepoa na iko vizuri. Ni Bwana amewaita ili wafanyaje, watangaze neno lake, au sio? Basi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Asili TV, tulikuwa online. Ni mimi hapa mtangazaji wako Zulfa Kasim, nilikuwa na Bwana Siloma. Pia nyuma ya kamera yetu yupo Bwana Hassan Ndunda anayepiga picha angavu na mchanganyaji picha.
Tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Kwa herini.